Crazy Rocket now available on PMBet.
Wanna be your soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh. Anything I'll do for you. So let me give my number, oh, oh number, oh, number, oh. Can you be my commando? Mapopo popo popo, mbona umeshalala, wanaona haya. Bwana. Hiyo.
Utamaliza utamu. Tukutane kesho siku ya Mwananchi. Kwa mara ya kwanza unakuja kuperform siku ya Mwananchi. Ulikuwa una shauku namna gani kipindi hapo uko nje na baada ya ofa kuja mezani kwamba wananchi sasa wanakuhitaji uwe ni sehemu ya tamasha lao ukiwa ni msimu wao wa tano?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa natamani sana kupata nafasi kama hii. Kama mimi msanii, unajua kuna muda wasanii huwa tunapendaga tunashabikia timu, kwa hiyo tunapendaga na sisi timu zetu zitupe nafasi msanii. So nilipopata nafasi kuja kuperform kwenye timu yangu ya Yanga, mimi timu yangu, mbona sio ubaya. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana, na ukiangalia ndo mara yangu ya kwanza kuperform katika siku ya wananchi. Ni siku kubwa, unajua ni siku ambayo mataifa yote yanaangalia siku kubwa kama hii. Kwa hiyo ukiangalia Mavokali nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuperform. Basi mimi mashabiki zangu nawaahidi kabisa show kubwa ambayo najua watu wengi watakuwa wanamuona Mavokali kwa mara ya kwanza nyumbani akiperform kwenye crowd ya watu. So bana, itakuwa noma sana.
Uwanja unachukua watu 60,000 hapa Benjamin Mkapa. Namna ambavyo ulivyoandaa kuhakikisha kwamba watu 60,000 tunaimba pamoja na unaacha alama, kwa maana kesho watu wakuhitaji tena kwenye tamasha la Mwananchi.
Bwana, sina mengi ya kuzungumza kwenye hilo jambo. Acha tu niliweke Kwenye mabano, kwa sababu bwana kitu ambacho naenda kukifanya Mavokali ni kitu kikubwa sana.
Kwenye mabano.
Unajua cha kwanza nimepata kwanza nafasi ya kukutana na brother wangu Daud Dakota, unajua brother kabisa, shabiki yangu. Yeye mwenyewe anatamani kuona ni jinsi gani ambayo naweza nikaperform. So hata mimi pia acha niliweke usiri, kwa sababu nikisema hapa sasa yeye mwenyewe nataka ni shabiki yangu namba moja, so nataka mimi pia nimfurahishe na niwafurahishe mashabiki zangu wote wa Yanga, niwafurahishe watu wote watakao kuja kwenye siku ya wananchi, unajua. Kwa hiyo nimeandaa kitu kikubwa sana, watu wasubiri Mavokali show yake kubwa sana hivyo.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana nyinyi wasanii kuperform kwenye matamasha, lakini pia kujionyesha ni timu gani. Sasa hivi imekuwa utandawazi, hata kama mtu anakushabikia, lakini shabiki wa Simba atabaki tu kwa sehemu ya muziki wako na atakuacha na mapenzi yako na klabu yako. Inakuza muziki wetu na inaongeza thamani ya wasanii wetu kwenye matamasha makubwa kama haya.
Inakuza kusema kwa unapopata nafasi kama hivi ya kuperform inakuza. Na tukizungumzia kwenye msanii maybe kuonyesha ni shabiki wa timu gani sio ubaya, kwa sababu sisi wenyewe tunashabikiwa unajua na mashabiki zetu. Kwa hiyo hata mashabiki zetu pia wanafurahi pia kuona msanii wao pendwa maybe yupo katika timu fulani fulani. Pia inaleta chachu hata kwenye utimu unajua. Kila kitu ni mashindano siku hizi, na kusema mashindano sio kwa ubaya, yani ile mashindano yanaleta chachu unajua. Pasingekuwa na Simba na Yanga pasingekuwa na kitu chochote. Kwa hiyo lazima kwenye Simba na Yanga ujue wewe unafia kwenye chama gani, ujue mpira wetu nao pia tunausogeza vipi, kwa sababu patapokuwa na mashabiki baina ya pande mbili patakuwa kuna chachu. Kwa hiyo mimi Mavokali, wasanii wengi tumeona wameweka wazi. Mimi bwana, mimi naipenda Yanga kindakindaki. Kwa hiyo mimi niko Yanga na kufa na Yanga yangu. Kwa hiyo unajua na mashabiki zangu, unajua Yanga mimi timu ninayopenda. Kiachana muziki, tukija kwenye mpira, kwa sababu mpira ni namba moja kuachana na muziki. Kwa hiyo ukiangalia kabisa mpira, pia kwenye mpira mwenyewe sometimes nikiachana mambo yangu ya studio nini ya muziki, lazima nifuatilie mpira. Unajua? Kwa hiyo nitapata nafasi ya kufuatilia mpira, lazima sasa nikae na mimi naingia kwenye timu gani.
Mavokali kufanya performance kwenye umati zaidi ya watu 50,000 sio swala dogo, inahitaji utayari wa mwili na akili pia.
Kweli.
Mpaka sasa hivi kuelekea siku ya kesho, hali yako ikoje na una nini cha kuambia wananchi?
Hali yangu kwanza ipo salama kidogo. Hapa jana kidogo nilikuwa kidogo na umwa umwa toka juzi, lakini namshukuru Mungu nimerecover, niko poa kabisa. Nimekuja naona kabisa niko na dancers wa kutosha. Kwa hiyo bwana, noma kuperform kwenye crowd kama hii, noma, lazima uwe na afya, noma, lazima uwe na afya ya kutosha.
Huu uwanja wote utakuwa umejaa.
Mimi nipo vizuri kabisa, nipo na afya yangu njema kama mnavyoniona. Nimewasili kwenye hapa, tupo kwenye rehearsal, so umeona hapa nimekuja kwenye rehearsal, niko vizuri. Kikubwa ni wingi tu wa watu kujaa, waje kumuona Mavokali anapoperform, tuje kushuhudia timu yetu Yanga hivyo.
Kuna lile ngoma la wananchi lile ambalo hebu wapigie kidogo la Yanga lenyewe sasa lile.
Yanga ni masojao, sojao, sojao. Yanga ni makomando. Eti wapinzani wanaomba po, omba po, omba po. Wamelala makolo. Mpira wetu burudani, chenga na pasi nyumbani.
Noma.
Umezungumzia issue ya ushindani. Ushindani wa Simba na Yanga ukianza kwenye tamasha na kuja kwenye performance mpaka kwenye mechi kwa maana ya tukio la mwisho. Kuna watu wanachukua clip wanaweka pale, bwana imekuwaje? Umeperform vibaya tu wanaweka, umeperform vibaya unaweka. Unadhani pia inatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza ushindani wa Simba na Yanga?
Inasaidia kwa sababu lazima uonekane ukipost clip yako umeperform vizuri ama vibaya, pale ndio unajua kabisa wewe mwenendo wako wa kazi unaendaje. Yeah.
Mavokali, mimi nataka kufahamu kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii wa Bongo Flava wakitoa ngoma za kuibia Young Africans, pengine nawe ukaona mwana Mavokali remix ya Young Africans, pengine nao ukachezea umomo.
Hapana, unajua unapokuwa msanii lazima uonekane kote. Unajua mashabiki zetu kama nilivyosema, unapokuwa msanii watu wanakushabikia. Tukiachana na swala la muziki, tukija kwenye kitu ambacho kinaongoza kwa kushabikiwa zaidi duniani ni mpira. Kwa hiyo lazima unapofika kwenye mpira sasa na wewe kidogo ujue kabisa wewe unajiweka wapi. Umeona? Hapo unajiweka wapi? Swali lako limenitoka kidogo, hebu rudia tena hiyo swali.
Yaani wasanii wengi wamekuwa wakitoa ngoma kuhusiana na klabu ya Young Africans. Pengine wewe umezungumza hapa ni shabiki wa Yanga. Pengine upepo huu wa Yanga na umeondoka nao.
Hamna, sio kuondoka na upepo. Kama nilivyosema msanii lazima unaposhabikiwa na wewe lazima kitu unaangalia kabisa duniani kinachoongoza sasa hivi kushabikiwa ni mpira. Kwa hata wewe lazima uangalie ukiachana na mambo yako kazi nyingine uko unajitupa wapi. Mimi ni shabiki wa mpira Mavokali. Kwa hiyo lazima niangalie bwana, mimi hapa nakaa kwenye timu yangu fulani na bwana nafurahi hivi mpaka maswali yananitoka ya ndugu yangu. Unajua siku ya kwanza. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo mimi kuimbia labda maybe kusema kuimbia timu yangu sio vibaya.
Crazy Rocket now available on PMBet.